Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu mara tena kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM na nashukuru sana kwa pamoja nawe. Hapo jana tukawa kwa pamoja tukiulizana tu pale swali, wakati ambapo nafika mahali unajiuliza, mbona napitia haya yote? Mbona Mungu aruhusu nipitie haya yote, ili hali ni yeye Mungu aliyeniita, ili hali nafanya mwito, nafanya kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo basi unajiuliza, mbona nipitie haya yote? Na ndiposa basi nakwambia basi karibu tukapata kujifunza hapo jana kwamba Mungu ameruhusu pitia haya yote ili aweze kupigania, ili aweze kuinua na zaidi pia akupe ushuhuda. Ni mengi tulijifunza hapo jana. Kwa hivyo kama ulikosa ujumbe wetu hapo jana, enda kwenye mtandao wetu wa YouTube. Hapa tu kwa YouTube ukipata Victor Mandala YouTube channel, tafuta tu Himizo Victor Mandala, unapata pale moja kwa moja. Na kama uko pale chini hapa, make sure umesubscribe. Kisha subscribe, enda kwa channel ya kwangu hapa, utapata ujumbe ambao tuliweka jana ili tupate kuendeleza zaidi. Kwa hivyo ujumbe wa hapo jana utaupata pale moja kwa moja. Kwa hivyo nashukuru Mungu azidi kutenda wema popote pale ulipo. Kwa hivyo kwa yule ambaye anajiuliza maswali hayo, natumai basi tuliweza kusemezana jana na tukapata jibu pale. Naam. Na kwa sasa basi ningependa tupate kuendeleza zaidi. Ni wapo ndio wajiunga nasi for the first time, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu hapa juu kuna link. Just highlight the link, copy and share, na uweke comment yako hapa chini, na usisahau kuclick notification bell, kuna alama ya kengele hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo karibu tuenende pale kwa pamoja, ikiwa ni ndani ya Himizo, nami hapa VMM. Naam. Tuanze pale katika kitabu cha Danieli, tuendeleze pale tulisoma tu hapo jana, lakini ningependa tusonge mbele kidogo. Tuanzie sasa mstari wa 27. Tuanzie verse 27, kitabu cha Danieli sura yake ya 3. From verse 27 tuende mpaka the last verse of the chapter, which is verse 30, itakuwa vema zaidi. Naam. Biblia inasema vipi? Mstari wa 27. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Mstari 28. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumainia, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Na verse 29. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego, wakamatwe vipande vipande, watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa njaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Mstari wake wa 30. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. Yani kwa Kiingereza inasema kwamba then the king promoted, akawakuza, akawapromote, akawainua. In short, kwa sasa hivi tungesema akawapa cheo. Kwa hivyo wakati ambapo unapitia tatizo, wakati ambapo unapitia hali, Mungu ni tamanio la Mungu kwamba aweze kukuinua, ni tamanio la Mungu kwamba aweze kukufikisha katika level nyingine. Kwa hivyo ukiona mambo yamefika mahali yanachemka sana, ukiona mambo yanafika mahali yanakuwa mabaya zaidi, mpaka unashindwa nimekosea wapi, jua kwamba Mungu ako katika mpango wa kukupromote, wa kukuinua, wa kukupatia cheo kingine. Wakati mwingine watu hatupendi kupitia changamoto, hatupendi kupitia mambo mazito, hatupendi kupitia hali ambayo labda twaona haiko favorable, hatuitaki changamoto, ukosefu, vita na kadhalika. Hatupendi kwa sababu hatujui. Kila ambacho hatujui ni kwamba mwanafunzi yeyote akiwa shuleni asipofanya mtihani, of course nyakati zile, wachana sasa hivi labda watasema ni 100% transition, lakini vile ilivyokuwa ni kwamba mwanafunzi yeyote asipofanya mtihani na upite, then hangeenda to the next class, hangeenda to the next grade. Kwa hiyo basi unapoangalia pia katika masuala ya Mungu utapata kwamba ili uende katika hatua nyingine inabidi ufanye mtihani, na mara nyingi mtihani huo kama wanadamu huwa hatupendi, kwa sababu wakati mwingine hata hujui ni mtihani. Kuna vitu ambavyo unapitia unajiuliza kwa nini, kama vile tulikuwa tunaulizana last time, mbona niyapitie haya? Lakini kumbe hujui, hatujui.
Kwamba Mungu ameruhusu tupitie ndio tutoke class moja hadi kingine. Kuna mtu ambaye umekaa level moja kwa muda mrefu, kuna mtu ambaye umekaa hali moja kwa muda mrefu, wahitaji kwenda katika kiwango kingine. Ni wakati basi tumwamini Mungu, tumwambie Mungu kabisa, hapa twakuhitaji, bila wewe hatuwezi. Na Mungu ni mwaminifu, atakuwezesha katika hali zote na atakuweka katika level nyingine. Kwa hivyo, naam, napoangalia hii leo mpendwa mtazamaji, ni kwamba nikawa nahisi tu kwamba kuna mtu ambaye unanitizama, labda umekuwa ukipitia hali na kadhalika, nikawa nahisi kuambia kwamba things are changing in your favor. Mambo yanabadilika kwa ajili yako, yani in your favor, yanabadilika kuja kusaidia. Umelia vya kutosha, umeng'ang'ana imetosha. Mungu anabadilisha mambo, yanabadilika in your favor. Shadrach, Meshach na Abednego walipoenda pale, wanapitia mateso, wanapitia mambo magumu, wanajiuliza itakuwaje? Kumbe Mungu alikuwa ana change. So wakati ambapo unaona mambo hayako sawa, let me tell you, God is in the process ya kubadilisha mambo. Iwe ni katika kazi yako, iwe ni katika biashara yako, unafika mahali kuna watu wameweka mairisi, unashindwa itakuwaje. God is changing things to work in your favor. Mungu anabadilisha mambo yafanye kwa ajili yako. Na unapoangalia katika maisha ya kina Shadrach, Meshach na Abednego, walifika mahali mpaka mfalme akabadilisha sheria, ikawa kwamba yeyote atakayekosa kumwabudu Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego basi atakatakatwa, si katwa tu, atakatakatwa into pieces. Yani ikawa watu wote, leave alone muhubirie watu waokoke, watu wote wanamwabudu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego by force. Yani ilifika mahali wacha hii tunaenda kufanya crusade na nini. Sasa hii haikuwa ni crusade, hii ilikuwa sasa wakati waliteseka hivyo, watu wote ilibidi waabudu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Na before that ilikuwa watu wanaabudu ile miungu mingine, walikuwa wanaabudu kule kwingine. Kwa hivyo ikawa haiwezekani, lakini kwa sasa Mungu akabadilisha. So nahisi kuambia mtu kwamba despite the challenges that you are going through, things are turning in your favor. Things are turning for your good. Kwa hivyo usikate tamaa. Mungu anabadilisha mambo, mambo yanabadilika kwa ajili yako. Kwa hivyo pote pale ulipo, sijui ni yepi ambayo unapitia, sijui ni changamoto zipi ambazo unapitia, lakini nikwambie kwamba things are turning just in your favor. Usikate tamaa. Ukisoma mstari wa mwisho katika kitabu hiki ambacho tumesoma cha Danieli sura yake ya 30, Biblia inasema kwamba kisha mfalme akawakuza. Yani then the king promoted. Wewe una imagine promotion ambayo unaweza ukapatia na mfalme. Nitumie sasa hivi. Rais afike tu mahali, apendezwe na mtu, apendezwe na wewe, apendezwe na Mandala hapa. Alafu afike mahali anataka kunipa promotion. Promotion ya president inaweza kuwa ya aina gani? Unafikiria si promotion ya kuniambia kwamba wewe nakupatia shilingi 10,000 utumie. Si kama hiyo. Ni promotion ambayo ni ya kipekee, kila mtu atatambua. Afike mahali aseme nakupatia hii. Naam, number one, kwa miaka fulani hutalipa ushuru. Kwa miaka fulani wewe utaenjoy, utakuwa unapewa salary na serikali, na salary na serikali, of course salary ya serikali unaijua. Unaangalia pale wanasema na wewe hukatwi ushuru, unalipwa na serikali, unapewa nyumba na serikali, upewe driver na yani ni vitu ambavyo unapata, ni vitu vinakaa, vitu vinaonekana. Kwa hivyo naangalia pale Shadrach, Meshach na Abednego walipewa promotion na mfalme. Mfalme akigeuka akufanyia kitu, kila mmoja atatambua. Kwa hivyo napoangalia hawakujua hayo yanafanyika. Walipokuwa wanapitia shida, walipomwambia mfalme, mfalme, ijulikane kwako kwamba hatutaabudu miungu mingine, hawakujua kwamba itafika wakati kama huu ambapo huyo huyo mfalme walikuwa wanamwambia hivyo afike mahali aseme nyinyi nawapa promotion. Naomba kwamba Mungu akapata kutendea. Na nahisi kwamba kuna mtu promotion yako imefika, kuna mtu kuinuliwa kwako kumefika. Usikate tamaa. Things are turning round. Mambo yanabadilika kwa ajili yako. Mungu anakutendea, anakoroga hali, anafanya hali zifanyike, mambo yafanyike, kukuwe na kukorogeka zaidi ili aweze kukuinua. Kwa hivyo usikate tamaa. Things are turning for your good. Naam, inaweza kuwa labda haionekani, inaweza kuwa ukiangalia unasema Victor, how? Mimi sioni. Lakini hata kama huoni kwa macho yako, kuna kile Mungu anafanya. Kwa hivyo usikate tamaa. Popote pale ulipo, nahisi kuambia kwamba things are turning round for your good. Mambo yanabadilika kwa ajili ya wema wako. Usikate tamaa. Promotion ni yako, biashara yako inainuliwa, unapata kupona afya, unapata afya njema, kanisa linainuka, linapanuka, na zaidi pia Mungu anainua huduma yako iliyo ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe katika yote, na nahisi kutia moyo kwamba usikate tamaa, mambo yanabadilika kwa ajili ya wema. Kama ilifanyika kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego, yani Hawakuhitajika kwenda kuhubiri, watu wanaabudu Mungu wao. Wakafika mahali pia promotion akapata, mambo yakawa mazuri. Mungu ni wa ajabu. May that be our portion this morning, that things are turning round for our good. In Jesus' name. Amen. God bless you. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Kumbuka basi wapo ungependa kusemezana nami, nambari yangu unaweza kanipigia simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu tuweze kuwasiliana pale kwa pamoja ni 0722 24 39 49. Labda unataka kutuma WhatsApp, unataka kutuma SMS, unahitaji la maombi, unataka kupiga simu na kadhalika, tumia nambari hiyo, itakuwa vema zaidi. Au vile vile pia ungependa kusupport ministry hii, ni vema baada ya injili hivi tuweze kutoa, maana maandiko yanasema vipi? Ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa pale, nitakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na hisi kuambia kwamba mambo yanabadilika in your favor. Usikate tamaa, licha hali ilivyo, huenda isionekane, huenda isikae ni kama, lakini Mungu anafanya kazi na anabadilisha mambo kwa ajili yako. Usikate tamaa. Subscribe, click notification bell na Mungu akutende wema. Shalom, God bless you. Bye bye.